Roma ni Roma. Tunatofautiana mitazamo, ndio maana mimi mweupe, yeye mweusi, yeye mrefu, mimi mfupi, yeye ni Simba, mimi ni Yanga, yeye Chadema, mimi CCM. Yaani tunatofautiana kwenye sehemu nyingi, lakini tukirudi kwenye mtazamo wangu, mimi nasimamiaga kwenye mawazo yangu na ambacho nakiona mimi bora.
Oyo.
Watu wananichanganyaga tu, Roma naye ananiponzaga sana. Lakini mimi ni CCM, shavaa kofia ya hayati marehemu Magu, shafanya kampeni za CCM. Kwa hiyo mimi ni CCM, chimbuko langu, familia, kila kitu. Kwa hiyo popote kilipo chama mimi na support kwa uzuri tu. Kuhusu Roma kurudi, tutapambana naye, tutapambana naye. Uzuri ni muelewa, wala hafanyi kwa ajili ya vita wala ugomvi wala nini, vinaelezeka. Nadhani nitakuwa balozi mzuri pia kumueleza.
Majina naitwa Shamsa Ford, ni mwigizaji wa filamu nchini Tanzania. Mimi ni balozi, mimi ni mwanamke ambaye napenda na nathamini anachokifanya mama yetu Samia. Na ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kusema asante mama kwa yote ambayo unayafanya, tunayatambua na tunayaona. Mwenyekiti mwenzangu kaongea mengi, labda mimi tu kwa kuongezea. Mama, nathamini sana kipindi kile umetoa mkopo tena tukiwa upande ule wa pili na tukaupata. Unaonyesha jinsi gani ni mwanamke ambaye una upendo kwa watoto wako wote na wala ubagui chochote. Sasa mimi nitakuwa nani niwe nifanye mambo kinyume na wewe? Mama, tunashukuru na ulitupa mkopo kipindi ambacho kikweli wengine tulikuwa kwenye hali ngumu, ulitusaidia sana. Tunashukuru sana na tunaendelea kulipa ili na wengine pia walipe. Mama, tunashukuru kwa kuheshimisha tasnia yetu ya filamu. Tumeona uliwapeleka wenzetu Korea. Yes. Na kweli walivyorudi kutoka Korea walituambia jamani, kuna 1 2 3 4 ya kujifunza. Nilishuhudia post ya Wema Sepetu akiandika kwamba mimi jamani, msinyalike kwenye vibao kata vyenu, nimejua thamani yangu kupitia wapi? Korea. Kwa hiyo na mama ameweza kutufanya wasanii kujitambua zaidi. Wale waliotoka Korea walitueleza mambo ambavyo tunatakiwa tuyafanye tukiwa kama wasanii, tujithamini. Mama, tunashukuru sana. Lakini mama huyu huyu kwa kuigiza, sio tu kwa sababu ameigiza ni Mheshimiwa Rais mama yetu, lakini pia ameweza kuwaonyesha dunia, kuambia kwamba kuna wasanii kutoka Tanzania, mimi ndo mama yao. Sasa uone kama mama ametutambulisha sehemu zote sisi wasanii. Kwa nini tuweze kwenda kinyume na mama? Mama, tunashukuru sana. Mama, naona upande wa michezo kote umetusupport bila kubagua. Tukiangalia hata kwenye boxing tunaona kuna wanawake ambao wanapigana, kuna watu ambao walikuwa tu nje wanazurura kama vibaka, hawana kazi, lakini sasa hivi boxing ina thamani, imekuwa ni ajira. Yote ni kwa sababu mama ametolea macho kila sehemu, hataki watoto wake tupate tabu. Mama, una mengi umeyafanya, kikubwa tunasema asante, na sisi tutakuwa mabalozi kwa kile ambaye anayesema vibaya au anaenda kinyume wakati vitu vinaonekana. Yule ambaye atasema mama hamna kitu, mimi ni nani nitamvaa? Mama umefanya vizuri, mama umeweza, watoto wako tupokukosea utusamee, tupo na wewe mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo
Hakuna kama mama. Mama ndio number one.
Nambari 1.
Mimi nilishtuka muda mrefu sana sana sana, na niliwashawishi of course, hata huyu nilimuita muda mrefu sana, lakini akawa mbishi.
Na ulitushawishi.
Nikasema we endelea huko, lakini siku njaa ikikuuma utarudi nyumbani, kwa sababu mama hajawahi mnyima mtoto chakula. Na kweli tuliposikia mikopo nikamuita, akanipigia simu asubuhi sana, yeye ndo wa kwanza, bwana twende, lakini I'm not sure unalipa.
oh, unalipa.
Ah, unalipa shati.
Aliuliza tutapewa sisi wa Chadema.
Tunalipa.
Unakumbuka? Nikamwambia mama hachagui, habagui, tutapewa. Na kweli wakaja na ndugu yake wakapewa, ila wao walipewa kidogo. Sasa mtaongezewa. Sawa. Na kweli tukatoka hapo, akaenda Madila Pambe akaipamba, na mpaka sasa hivi unaona biashara inaenda vizuri. Mimi binafsi pia nikaenda Murua nikaiongezea, unaona Murua ni kubwa kabisa, lakini hizo zote ni jitihada za mama. Sasa unapokaa ukafikiria kwamba mama amekaa kule anatufikiria hadi sisi mmoja mmoja, sio kwa vikundi, kwa mmoja mmoja kupata mikopo hiyo mikubwa kiasi hicho, na tunaweza kufanya vitu vyetu, tukasimamisha biashara zetu na kusaidia familia zetu. Ni nini tena tunataka? Hakuna. Mimi ninachoweza kusema tu asante sana mama, umeweza na utaendelea kuweza. Tutaendelea kutangaza Jina lako Afrika Mashariki na Kati, na tumewarudisha hawa wananchi ili tuendelee kutangaza nao. Ukweli wanaujua, na ndio maana hata leo wameamua kuwa hapa. So niseme asanteni sana, na hata nyinyi na washauri muendelee kumtangaza mama, kwa sababu kiukweli kabisa hii nchi bila mama hakuna kitu. Asante mama, nawashukuru sana.